Naam, ni time nyingine tena tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tulikuwa break kidogo, lakini tumerejea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea, wote ni wazima. Lakini kwa yeyote ambaye pengine amekutana na madhila, basi muombe Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, arudi katika hali yake ya kawaida ili mambo mengine apate kusonga kama kawaida. Nikukumbushe tu kwa ndugu yangu ambaye bado hujasubscribe na kuturn on notification kwenye channel pendwa kabisa ya Fety Media, nikwambie tumerudi na nguvu zote. Lakini bila kusahau tuendelee kuombea waliotangulia mahala pema peponi, Mwenyezi Mungu azilaze nafsi zao ili wapumzike kwa amani. Ndugu zangu, ni mengi yametokea na nisingependa kuyazungumzia sana, lakini imekuwa jinsi ilivyokuwa. Wacha tusonge mbele na mengine, kwa sababu kuna mambo ambayo yako mbele yetu na kuna mambo ambayo yako nyuma yetu, ambayo yalikuwa nyuma yetu ndio hivyo yatapita. Tumwachie Mungu mwenyewe, anajua atafanya nini. Kubwa kuliko ambayo nimekusogezea leo muda wangu Fety Media ni kuhusiana na ukimya mzito wa msanii Billnass. Billnass, as you know, few days ago kulitokea masuala fulani na mwisho wa siku duka lake likapata kuchomwa, duka la masuala ya electronics, simu za bei ghali. Tulikuwa tunajua kwamba anafanya biashara za iPhone na nini na nini, vitu fulani hivi too expensive, vikawa vimechoma moto, wakubeba wakabeba, and other people wakafanya wanavyojisikia mpaka kuchoma hilo duka. Tukaona amekaa kimya, lakini baada ya mtandao kurudi tukapata kuona pia amereact vipi. Kwa muda kidogo akawa amekuja like hakuandika chochote, lakini tukaona tu ukimya, kwenda watu kusearch katika akaunti yake hakukuta kabisa. Na inasemekana sababu kuna watu ambao walizungumza kwamba pengine inawezekana akaunti wameihack, akaunti imekuwa sijui vitu gani, lakini mwisho wa siku wataalamu wa mambo wanazungumza kwamba ameamua aende break kidogo, yani achane na masuala hizi mitandao ya kijamii au aachane na Instagram kwa muda kidogo. So watu wakahoji pengine ni depression kuhusiana na kile ambacho kimemkuta juu ya biashara yake, au pengine ameona kutokana pia na watu wengi wamekuwa wakicomplain kwamba hawa wasanii wamekuwa wako against na sisi, wamekuwa mbali na sisi, wale tumekuwa ni watu ambao tukiwasupport na wamefika hapo walipofika kwa sababu ya sisi. So pengine yani kila mtu anazungumza yake kwa sasa. So now humu ndani niko na mwenzangu ambaye tutakwenda kulizungumzia swala hili kwa undani zaidi toka issue ilikuwa imeanza mpaka hiyo action ambayo ameichukua ndugu yetu kuamua kutoka kabisa kukaa mbali na mitandao ya kijamii. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo ni mazuri, mambo ni mema kabisa. Ikumbukwe kuwa leo ni Novemba 4, 2025. Kwa hiyo kufika hii leo tarehe 4 naweza nikasema kwamba ni jambo la heri kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea nchini. Kwa hiyo ni jambo la heri sana. Tu pamoja bado tunazidi kumhabarisha msikilizaji na mfuatiliaji wa Fety Media popote alipo. Basi tumerejea tena habari kemkem ambazo tumefanikiwa kuzikusanya. Basi ni jukumu lake sasa kuanza kujua kile ambacho kilikuwa kinaendelea akiwa amejifungia ndani kwake.
Okay, sawa kabisa. Kwa upande huo, habari ambayo inamhusu ndugu yetu, kijana mwenzetu, msanii wetu ambao tulimpenda sana, lakini akatokea alotokea. Kuna watu sio wanampenda na tutaenda kumpenda kwa sababu hii ni dunia, kwamba ukipendwa na watu kuna wengine watakuchukia, ukichukiwa na watu kuna wengine watakupenda kutokana na sababu zao binafsi. Lakini kwa hatua ambayo iko sasa, siwezi nikasema niende deep kwa ndugu yangu huyu Billnass, lakini pia ukiangalia picha, image ya nje, Watanzania wamechafukwa, Watanzania wana vitu vizito katika mioyo yao ambavyo haviwezi vikafutika. Na ukiangalia watu wanakuambia the reason why wasanii wetu wamekuwa betrayed, wamekuwa ni watu ambao sio waaminifu, wametuvunja moyo, wametufanya tuje tujione tuko alone, tuko lonely, tuko solo. Why? Na mpaka ikapelekea ndugu yetu huyu kuchomewa duka lake. Yani the way reaction ya Tanzania, muona okay, these people we have to teach them a lesson. Kwa haraka haraka, kwanza kwa hatua ambayo ilikuwa imechukuliwa na baadhi ya Watanzania ambao walikuwa katika masuala ya protest, mwisho wa siku ikawapelekea kwenda kuvunja, kubeba mali, kutia moto. Kwa haraka haraka, kwa uzoefu wako, kwa kujua Tanzania where tulipotoka na hapa tulipofika, wanadhani ni kitu kipi hasa ambacho kimewafanya Watanzania sasa watoke wafanye vitu ambavyo havikuzoeleka na kwa wasanii wao wapendwa ambao wamekuwa wakiwasikiliza na kuwapigia kula na kuwasifia kwa moja au nyingine?
Jambo la kwanza naweza nikasema kwamba ni chuki ambayo Watanzania walijaribu kuhifadhi kwa muda mrefu sana, kwa sababu ingekuwa chuki ya muda mfupi wasingefanya ambacho wamekifanya. Sasa ni chuki ambayo walikuwa nayo, wameishi nayo kwa muda mrefu sana, wameitunza. Naweza nikasema sasa uliwadia muda wa kutoa ile sumu, kwa sababu ukiwa na chuki tayari ile ni sumu. Sasa ni muda wa kutoa sumu ambayo ilikuwa inawatesa kwa muda mrefu. Tumeona kwamba Watanzania, baadhi ya Watanzania naweza nikasema kwa sababu sio wote, baadhi waliojitokeza kutekeleza yale ambayo yaliripotiwa kutokea, walifanya kwa baadhi ya wasanii kama ulivyosema hapo awali kwamba msanii Billnass alipata lile janga la kuchomwa moto kwa sehemu yake ya kazi, mimi ofisi yake. Sasa hii ni chuki ambayo imejaribu kunanili kujengwa kwa muda mfupi ndani ya kipindi cha kampeni. Kama tunavyojua kwamba wasanii, baadhi ya wasanii walitumiwa sana na vyama vya kisiasa katika kuvutia watu katika mikutano mbalimbali ya kampeni. Sasa sina kumbukumbu, japo nilifuatilia kampeni, baadhi ya kampeni nilijaribu kufuatilia baadhi ya vituo vya wagombea wa nafasi mbalimbali, nilijaribu kufuatilia, lakini sikubahatika kuona mkutano wote ambao Billnass alikuwa mmojawapo ambao alikuwa amealikwa au kutumbuiza. Sikumbuki, lakini ambao alikuwa anaonekana sana wapo. Sasa yeye hakuonekana sana na pengine alikuwa alikwa au alikuwa anaalikwa basi ni kwa baadhi ya mikutano. Sasa lililomkuta of course ni kama kumjeruhi, kumrudisha nyuma kimaendeleo, kwa sababu sisi wote tupo na nili chini ya mamlaka. Na mamlaka ikikuhitaji sehemu fulani, haijalishi kwa manufaa ya hiyo mamlaka au wewe binafsi.
Lakini ukizungumzia kama mamlaka ikikuhitaji anytime inaweza ikakuchukua, ndo point ambayo ulikuwa unaelekea. Kwenye upande wa vyama vya siasa kuna katiba, kuna kifungu fulani ambacho mtu anakuwa na uhuru wa kuchagua chama anachokihitaji, dini ambayo yeye anaona kwake iko right kwa yeye kuamini. Wewe unavyozungumzia hii, unazungumzia kwa upande gani kwamba hiyo mamlaka ya chama fulani imekuwa na power ya kuwaforce watu na kuvunja katiba?
Naweza nikasema kwamba sijasema kwamba watakuforce kukushikia, lakini wewe kama wewe kwa mustakabali wako unaweza ukachagua kabisa niende au nisiende, machaguo ni yako of course, hakuna ulazima. Lakini sasa tunakuja kwenye utendaji kazi wako wewe, kwenye mustakabali wako wewe. Kuna sehemu ambapo ulikuwa unafunguliwa geti upite. Sasa ukisha machaguo yako ndo yanaweza kuamuru pale ambapo ulikuwa unafunguliwa na nili geti upite, utakuta geti limefungwa na hutahoji, kwa sababu waliohoji ni mamlaka ambao kidogo walitaka watendee kazi au utimize wajibu wako kwa namna moja ama nyingine.
Sasa anyway, to deep down kwenye issue ambayo imemfanya huyu mtu kumove forward na kuachana na masuala ya mitandao especially Instagram. The reason kwa upande wako unaona ni nini? The reason ni world situation ambayo imemkuta au kuna kitu kingine behind ambacho hatukijui, pengine sababu kuna kuwa hackers ambao wanajaribu sana kuchokonoa chokonoa akaunti zao, maybe wameona this is right time kufanya hivyo. Yaani wewe unavyoona sababu haswa iliyomfanya ndugu yetu Billnass kutoka kwenye mtandao wao wasanii wakiupendelea kufanya push katika miziki yao Instagram ni nini?
Kwa uzoefu wangu au kwa mtazamo wangu katika hili, mimi naweza nikaliweka katika sehemu moja tu. Naamini mimi binafsi naamini kwenye hasira au kwenye hasira ile, kwenye hasira hakuna maamuzi sahihi yanayotoka. Yaani ukiwa na hasira huwezi ukafanya maamuzi ambayo yataenda kunanilii kukujenga hapo mbele. Siku zote hasira wanasema ni hasara.
Kwa unachotaka kumaanisha kwamba ni hasira ambazo zimetumika kwamba alikasirika.
Sasa
So why akasirike wakati ni mtu ambaye angekuwa yuko katika moment fulani ya huzuni? Kwa nini akasirike na kwa nini yeye aachane na mtandao wa kijamii ambao ndio umekuwa ukiwasupport wao hata biashara zao sometimes wanatumia mitandao hiyo hiyo ya kijamii kupush business, kupush music yao na vitu vyao vingine.
Nikisema hasira, unajua huzuni inaambatana na hasira. Sidhani mtu mwenye huzuni unaweza ukamletea michezo.
Akakunania akakuchekea na wewe. Mtu siku zote ambayo yupo kwenye huzuni ni situation ambayo inazalisha hasira papo kwa hapo. Kwa sababu
It depends na kitu gani ambacho wewe unaenda kumuingilia huyo mtu, sababu pia huzuni ni hali na hasira pia ni hali mbili tofauti. Kwa mtu anaweza yuko katika hali ya huzuni akawa yuko calm, mwingine akawa yuko tempered, lakini inatofautiana. Kwa wewe, mimi nachotaka kujua, achana na hasira, achana kitu gani unachoona moja kwa moja, yani twende kwenye point, kipi kilichomtoa hasira? Unazungumzia ni hasira iliyomtoa au ni kitu kipi ambacho kimemtoa kwenye mitandao ya kijamii? Either maumivu ya kupoteza millions of money katika biashara yake alikuwa amewekeza, au kuna vitu fulani tu, yani I want to know from you
ya mimi pointi yangu ilikuwa tu ni ile yale maumivu au yale machungu ambayo anayo kwa kutokewa na lile janga. Sasa ameona pengine hawezi kufanya uamuzi ulio sahihi katika mitandao ya kijamii.
right now.
Anaweza, yeah, right now anaweza akakengeuka pengine yeye alivyoona. Sasa ameona kwanza atulie, situation fulani hivi ije ili aweze kufanya maamuzi na aweze kurudi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii hii unaweza uka publish kitu kwa wakati wewe unajiona upo right, na ukisha posti kinaangaliwa na umma, yani naweza nikasema na umma. Nikisema umma yani nasema wale viewers wale wata view wengi. Sasa watakuwa na mitazamo tofauti tofauti. Pengine unaweza ukaibua kitu ambacho pengine ukukusudia wewe. Sasa ameona labda atulie, alafu avute muda kidogo ili apate ile hali ya kawaida ya kuweza kung'amua kwamba ni kipi sasa cha kufanya au nianzie wapi juu ya swala langu au juu ya janga langu.
Sawa kabisa, tuachie hapo hapo. Wa kutuelewa ametuelewa the point ambayo ameitoa mdau wetu hapa ambaye tuko naye hapa Fety Media, mmeimark. Lakini pia nikukumbushe tu nawe kama una mtizamo wako kwa haraka haraka hapo chini tuandikie what you think, mtu ambaye tumemzoea kwenye mitandao ya kijamii, na mitandao ya kijamii as you know sasa hivi imekuwa ni kitu ambacho kama ni ofisi, yani ni kitu ambacho mtu kinamsaidia kupush vitu vyake vingi, kuamua tu suddenly kutoka. Lakini pia inavyoonekana pia kitu ambacho kinaonekana kikubwa sana pia ni yeye baada ya kuumizwa na Watanzania kutokana na hatua ambazo walikuwa wamezifanya, ambao kwa upande wake ikaja kumuumiza sana sana sana. So chini hapo tuandikie kwenye comment. Je, unadhani ni maumivu? Je, unadhani anataka asubiri huu upepo hapa katikati upite then arudi a speak out kipi kilichomfanya yeye kutoka au vitu gani gani? Drop your comment hapo chini, tutakuja kupitia. Kwa ndugu yangu ambaye huja subscribe na kuturn on notification, huu ndio wasaa mzuri kwa wewe kuchukua hatua hizo muhimu ya kusubscribe na kuturn on notification. Kabla sijafunga, sijamalizia, ndugu yangu, ningependa kama uko na ushauri wowote sasa kutokana na scenario yoyote ambayo imetokea juu ya wasanii ambao wamekuwa wakipitia mambo mbalimbali kipindi hichi ambacho mambo yametokea, una ushauri gani kwao na kwa Watanzania pia ambao wamekuwa wakichukua sheria zao mikononi?
Nahisi kitu ambacho kinaweza kikakulinda wewe ukawa salama, namaanisha nafsi yako na vitu vyako. Nahisi ni utaratibu tu ni utaratibu ambao umewekwa kuweza kufuata tu kama vilivyo. Wengine ambao watakuwa wanakuja basi wenyewe ndo watakuwa wanakiuka na sheria itakuwa juu yao, ila utaratibu ambao umewekwa ni vizuri tu kuufuata kama ulivyo ili kuwa salama wewe na mali zako. Kwa wasanii ni kutimiza wajibu wao, Wengine ambao watakuja sasa kukuchokoza wenyewe ndo watakuwa wamekengeuka sheria, na sheria nahisi itahadili nao.
Kwa ushauri mkubwa umeenda kwa wasanii au kwa umma pia?
Kwa umma ni kufuata taratibu zilizowekwa. Yaani huwezi ukaingia kwenye shida yoyote ukifuata tu taratibu na sheria ambazo zimewekwa. Sidhani kama utaingia kwenye kwaro yoyote na mtu yoyote.
Okay, mimi nikushukuru sana kwa muda wako ambao umekuwa na sisi toka hapo mwanzo mpaka sasa. Niseme bye.